Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu nipungie mkono nione kwamba upo kwa ajili ya kusikiliza mambo mazito. Punga mkono pale ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu aliyeumba mbingu na ardhi iwe kwako na rehema zake na baraka zake. Ya alhamdulillahi wakafa. Kila sifa njema ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye anatosheleza kwa kila jambo. Wassalatu wassalam ala ibadihi alladhina safa, lakini rehma na amani ziwaendee manabii wote wa Mwenyezi Mungu, hususan ala afdhalihim wa khataman nabiyyin, hususan ambaye ni wa mwisho na mbola wa manabii Muhammadun Amin, Nabii Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, pamoja na watu wake wa nyumbani, familia yake na masahaba zake wote. Thumma salatu wassalam, kisha rehma na amani zimwendee ala almasihi Isa bin Maryam, rehma na amani zimwendee Masihi Isa bin Maryam, wenzetu anamuita Yesu Kristo, ambaye yeye ni mwanadamu pekee aliyekuja katika hii dunia. Allah tabaraka wa taala, Mungu pekee aliyeumba mbingu na nchi, akampa vyeo vitatu ambavyo hivyo vyeo hajawahi kumpa mwanadamu yoyote. Cheo cha kwanza, Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo ni Rasulullah. Yeye alikuja kama nabii, kama mtume wa Mwenyezi Mungu ila Bani Israila, kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Hicho ndicho cheo cha kwanza alichokuwepo hapa nacho. Alipokuwa hapa duniani alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu mahsus kwa ajili ya wana wa Israeli ambao Biblia inasema ni kondoo waliokuwa wamepotea. Lakini cheo cha pili cha Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo ni kalimatun min Allah, ni neno la Mwenyezi Mungu alkaha ila Maryam, ambalo neno hilo Mwenyezi Mungu aliliweka katika tumbo la mwanamke Bikira Maria au Mariam, alladhi ahsanat farjaha, mwanamke pekee ambaye alitunza ubikira wake, Mwenyezi Mungu akamlea ili aweze kuweka neno lake. Cheo cha tatu cha Masihi Isa bin Maryam ni ruhu min Allah. Isa bin Maryam yeye ni roho wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ana vyeo vitatu, ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno la Mwenyezi Mungu, wa ruhu min Allah, pia Isa bin Maryam ni roho wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nawasalimia sana kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala, aliyeumba mbingu na kila kitu tunachokiona na tusichokiona. Leo ni siku yangu ya tatu nimesimama hapa katika mji huu wa nyumbani kabisa, viwanja vya nyumbani Misugusugu, nilikofanyia kazi kwa muda wa miaka 2 sasa. Watu wengi wamenifahamu kupitia mji huu wa Misugusugu. Klipu zangu zimeenea duniani kote. Kuna mtu anaitwa Nabii Ilyas au Nabii Eliya kwenye Biblia, anaishi Misugusugu. Huyo mtu ni mimi ambaye wazazi wangu waliniita kwa jina la Hamza Isa Abdu. Sasa leo ni siku ya pili ya tatu nasimama hapa kwa ajili ya kuongea na ndugu zangu, majirani zangu ambao tunaishi wote katika mji huu wa amani kabisa, mji wa Misugusugu, ambao si kwa bahati mbaya Mungu alimweka mtumishi wake hapa Misugusugu, kutokea hapa ujumbe wake uweze kufika duniani kote. Tumsalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa Wa andhir ashirataka al-akrabin, kabla hujaanza kufanya kazi yoyote ongea na watu wa nyumbani. Kwa hivyo ni sunna mimi kabla sijaenda popote nianze kuongea na watu wa nyumbani, nianze kuongea na watu wa nyumbani, ndio sunna ya Uislamu. Na mimi ndugu zangu, nataka nieleze ukweli. Mimi sina nayemchukia katika mashekhe. Tena kama kuna mashekhe nampenda ni Shekhe Sudi na Ustazi Ahmad yule mdogo mdogo. Juzi Ustazi Ahmad alikuja nyumbani kwangu, tumsalie Mtume. Mimi nilimuita nikamwambia Ustazi Ahmad, nikampigia simu, nina shida na wewe Ustazi Ahmad. Waislamu, mimi nawaambia haya mambo kwa sababu wao hawataki kuambia. Nikamuita Ustazi Ahmad ndugu yangu, akaja nyumbani. Yule Ustazi Ahmad ni mnyenyekevu sana. Bahati mbaya tu mambo haya shetani naye anafanya kazi, lakini Ustazi Ahmad ni mtu mnyenyekevu sana, yule mdogo mdogo yule. Sasa akaitikia wito, maskini Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Akaja Ustazi Hamza, umeniita ndugu yangu, kaambia Ustazi Hamza, Ustazi Ahmad, wewe ni mwanachuoni, nimekufundisha mimi. Akasema ni kweli. Sasa mimi nataka kwenda kuhubiri mitaani, kuambia kwamba Yesu alikufa akafufuka na damu yake ilikomboa ulimwengu mzima kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Lakini kabla sijaenda popote, nitaongea misugusugu hapa, lakini naomba nikwambie wewe, kama ninayoyasema ni uongo, niambie, sitasema msugusugu, nitasema sehemu zingine, na hata huko nitaanza kuogopa kwa sababu wewe utanisaidia. Tumsalie Mtume ndugu zanguni. Ustazi Ahmad tukakaa nyumbani na kitabu nilimpa, nikamfundisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hadithi hii, aya hii, taratibu kama masaa mawili. Akasema wallahi Ustazi Hamza unasema kweli. Tumsalie Mtume. Akasema hakuna Muislamu yoyote, hakuna shehe yoyote katika hii dunia ambaye anaweza akakataa huu ukweli, ila huu ukweli ni mgumu watu kuukubali, lakini ndio ukweli ambao Waislamu wakiutii watu wote watakuwa wameingia peponi. Tumsalie Mtume. Wallahi Ustazi Ahmed kwake ni pale, kama nasema uongo mwende mkamuulize. Na kitabu nikampa, akaniambia Ustazi, naomba nipe na mimi kitabu niendelee kusoma. Sasa mimi nilitegemea Ustazi atasimama hapo msikitini awaambie watu ukweli kwamba jamani, Ustazi Hamza anafundisha ukweli, mimi nimethibitisha. Lakini akaishia mitini. Sasa mimi ninachokifanya si kusema haya, ila nasema haya mambo kwa sababu haya mambo yana faida kwenu nyinyi ambao mnawaamini hawa mashekhe na mnaoambiwa kwamba Ustazi Hamza ni muongo, ameritadi, anatumika kuuchafua Uislamu. Mimi sichafui Uislamu, ila elimu nazofundisha watu uwezo wao wa kuzielewa ndio mgumu. Elimu hizi ni elimu kubwa za vyuo vikuu, wenzangu vichwa vyao vidogo. Kwa sababu gani? Wana vimambo mambo Mungu ambavyo havipendi, ndivyo maana uwe ubovu hauwezi kutanuka. Sasa ndugu zanguni, baada ya historia hii, leo hii kama wewe ni Muislamu, unamwamini Allah tabaraka wa taala na unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama usali, lakini unajua iko siku mimi nitakufa na nitaingia motoni au peponi. Nataka leo nikwambie, ili mtu aingie peponi afanyeje? Na wallahi kama haya maneno nitakisema ukathibitisha ni ya kweli, ukaendelea na maisha yako, mimi nimenawa jamani, naendelea kupiga maisha huko nje. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu mnao swali humo, hakuna mtu atakayeingia peponi atakayekufa saizi. Hamna vigezo vya kuingia peponi. Bora asiyesali mara 100, kwa sababu kuingia humu kusali unatamka maneno ambayo ni ya uongo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Unasema inni wajjahtu wajhi liladhi fatara samawati wal ardha hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin. Mimi Bwana ni Muislamu wa kweli na kutii wewe Mungu, nimeuelekeza uso wangu mbele yako na mimi sio mshirikina. Haya maneno ni ya uongo, watu wanasema. Wengine washirikina humo ndani hakuna, lakini watu wote sisi duniani tuko washirikina kwa sababu ya utawala. Tunafanya shiriki ya sababu ya mambo ya utawala. Kwa hivyo yoyote anayesema sio mshirikina ni muongo. Dunia nzima Waislamu sote ni washirikina.
Kwa sababu tunatawaliwa na dola ambazo sio za Kiislamu. Tawasomea hapo. Sasa ndugu zanguni, Allah tabaraka wa taala, narudia tena yale yale, unisikilize hatua kwa hatua. Leo nimekuja na hivi vitabu. Kuna vijana jana hapa nilisema mambo ya shahada tatu, akasema ni uongo. Nikasemaje? Kuna mtu mmoja akawaonesha hadithi kwenye simu, nikasema kumbe hilo tatizo. Leo nimemtuma mtu aende Kariakoo ninunulie hivi vitabu. Kitabu kimoja cha Albidaya wa Nihaya 70,000, kitabu cha Sahih Bukhari 30,000. Leo nimetoa pesa nyingi ninunue hivi vitabu kwa sababu mimi ninavyo soft copy, ninavyo kwenye kompyuta, navisomea kwenye kompyuta. Nikaona hapana, ngoja nivinunue hivi vitabu nije navyo. Hii ni Qur'ani ndugu zanguni. Hii Qur'ani inaitwa Tarjama Almuntakhabu katika tafsiri ya Qur'an tukufu. Imetafsiriwa na Sheikh Ali Muhsin Barwani, inakubalika Tanzania nzima na East Africa. Imesahihishwa na profesa wa Al-Azhar University ambayo ni chuo kikuu cha Kiislamu duniani, kiko Misri. Hii hata ukidownload kwenye simu yako utakuta software ya Qur'ani ambayo ni Qur'ani hii hapa. Sasa mimi nataka niwasomee yaliyoandikwa ndani ya hii Qur'ani. Lakini pia nimekuja hapa na hiki kitabu kinaitwa Sahihi Bukhari. Ukisikia Sahihi Bukhari, kitabu hiki hapa. Hizi hadithi ninazozisema, hiki kitabu wanakisoma watu wote Waislamu duniani. Hiki hapa, hichi kitabu. Leo nitanukuu kutoka katika hichi kitabu, alafu nyinyi mseme kwamba mimi eti nakosea kunukuu Qur'ani na tafsiri ninavyotaka. Mtaona nyinyi wenyewe maneno yaliyoko humu. Alafu mkishindwa kuyaamini na kuyakubali, mimi sina lawama mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hivyo hamna wa kunizuia chochote. Na sifanyi hivi kwa ajili ya kutafuta mtu fulani anione kwamba mimi ni wa muhimu sana. No, no, no. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wala tamnun tastakthir, usifanye jambo lolote ili watu wakusifu. Mimi nafanya kwa sababu watu wamedanganywa na mimi nataka niwaoneshe ukweli. Fungua sura ya 43 aya 61. Ukifungua hii Qur'ani sura ya 43 aya 61, Allah tabaraka wa taala anasema, sura ya 43 aya 61, Allah tabaraka wa taala anasema wa innahu, na kwa hakika yeye Isa bin Maryam la ilmu lisa, ni alama ya saa ya kiyama. Na tafsiri kama alivyo tafsiri huyu, ukija nitakuonesha. Na kwa hakika yeye Isa bin Maryam ni alama ya saa ya kiyama. Allah anasema fala tamtaruna biha, basi usitilie shaka haya maneno. Allah anasema usitilie shaka kwa sababu alijua ikifika hizo zama watu wanaambiwa msimfuate Muhammad, saizi tunamfuata Isa, watakuwa na mashaka katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akasema fala tamtaruna biha, msitie shaka. Allah akaendelea akasema watabiuni, mimi nayeongea mwenye kitabu hiki ni Allah tabaraka wa taala, nifuateni mimi. Akasema hadha siratun mustaqim. Kwa nyakati hizo za mwisho, huyo Isa bin Maryam ambaye ndiyo alama ya kiyama itakuwa ndiyo njia iliyonyooka. Tumsalie Mtume. Hii ni Qur'ani, hii hapa imesomwa hapo kwamba kipindi duniani kitakapokuwa ni nyakati za mwisho, basi njia ya watu wote ya kupita ni kumfuata Isa bin Maryam. Kwa hivyo kama humo humo msikitini unasema ihdina siratal mustaqim, uniongoze katika njia iliyonyooka, wewe unayeishi katika hichi kipindi cha nyakati za mwisho, Allah tabaraka wa taala anasema usitie shaka, unifuate mimi na umfuate Isa bin Maryam, ndiyo njia yako ya wewe ya kufika peponi. Tumsalie Mtume Muhammad. Hii ni Qur'ani nimesoma hapa. Kwa nini nasema hivyo? Hii dunia iko katika kipindi cha zama za mwisho. Alama namba moja ya kuonesha kwamba dunia iko katika kipindi cha nyakati za mwisho ni kukosekana kwa dola ya Kiislamu. Ni kukosekana kwa nini? Kwa dola ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala alipomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli, nimekuleta wewe, nimekupa dini ya haki na nimekupa Qur'ani hii ili uweze kutawala dunia nzima, wewe uweze kuwa na mamlaka ya kiserikali kwa wanadamu wote duniani. Kwa hivyo ndugu zanguni, kilichotokea ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuhubiri utawala, akaanza kuhubiri tauhidi. Muda ulipofika baada ya Mtume Muhammad kupigana vita, akafanikiwa kutawala dunia na akazivunja dola zote zilizokuwepo duniani. Kama hivi Marekani ndiyo inayotawala dunia, Mtume akaivunja ile dola ya Marekani ya wakati huo. Siku amemaliza kuivunja, akaenda akafanya hija, akasimama katika hija. Allah tabaraka wa taala akaleta aya. Fungua sura ya 5 aya ya 3. Sura ya 5 aya ya 3. Leo nawasomea hapa, maana nikitoka kusoma soma kichwani watu wanasema mimi muongo, mimi muongo, na tafsiri ambavyo sio vya kweli. Sasa sikiliza we mwenyewe kwa masikio yako. Mtume alipokuwa pale ameenda kuiji, aya miongoni mwa aya za mwisho ni hii. Allah tabaraka wa taala anasema mwisho wa aya, anasema hivi, shika vizuri: Alyauma yaisa alladhina kafaru, alyauma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wamekata tamaa makafiri na dini yenu ya Uislamu. Sallam, kwamba makafiri wamekata tamaa na dini ya Uislamu. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwanyenyekee tena makafiri, bali Allah anasema ninyenyekeeni mimi. Anasema tena Allah, alyauma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu imekamilika. Wa atmamtu alaikum neemati, na nimetimiza neema zangu kwenu. Waradhitu lakumul islama dina, na nimeridhia kwamba nyinyi Uislamu wenu, dini hii ndio itakuwa dini ya watu wote duniani. Ndio maana Allah msema wama arsalnaka ila kafatan linnas. Kwa hivyo sasa akaja Mtume Muhammad kwa ajili ya watu wote, ili dini ya Uislamu iwe dini kwa ajili ya watu wote duniani, wanatakiwa wamfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume. Kwa hivyo Mtume akatawala, akaongoza dola ya Kiislamu, ambayo hiyo dola ya Kiislamu ilimalizika. Ina maana waliofuata wote, wafuasi wake wote waliofuata, ndugu zanguni, waliendelea kuitawala dunia hii, wakachukua nchi zote za Mashariki ya Kati zikawa chini ya dola za Kiislamu, mpaka Ulaya, Spain ilikuwa chini ya dola ya Kiislamu. Lakini ilipofika mwaka 1800 na kitu, wakaibuka watu duniani wanaitwa Waingereza. Tumsalie Mtume. Waingereza wakaivunja dola ya Kiislamu wakati wa vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilipiganwa mwaka 1914 mpaka 1918. Ndio maana nawaambia, nawafundisha elimu ya vyuo vikuu, kwa sababu mambo haya ukienda Tanga hawafundishi, mambo haya ukienda Saudi Arabia hawafundishi, na lazima huo umeenda na hizi elimu za kizungu hizi. Kama hujapita huko ndio uwezi kabisa haya mambo, kwa sababu wengine mambo kama haya yamo katika historia za vitabu vya Kiislamu, yako katika historia za haya maisha ya kizungu, ya elimu za kizungu. Sasa mimi nimepita huku na huku, ndugu zangu, ndio maana nayaelewa, na ndio maana Mungu anazidi kuniongoza katika haya. Sasa baada ya kuivunja ile dola ya Kiislamu, wakawaondosha Waislamu, wakaanzisha mfumo mpya wa maisha ya dunia, wakaondoa dola ya Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu wote duniani, dini ikawa imevunjika, dini ikawa imevunjika, kwa sababu dini ni kuwa na utawala. Hapa hapa. Dini ya Kiislamu kama ipo duniani, maana yake dini ya Kiislamu inatawala dunia. Kama Waislamu hawatawali dunia, maana yake dini ya Kiislamu haipo, ila kuna imani ya Kiislamu. Tumswalie Mtume. Uislamu umegawanyika katika makundi mawili, kuna nguzo za dini na kuna nguzo za imani. Mnapofanikiwa kuwa na utawala, ndipo mnaweza kusimamisha nguzo za dini. Kama hamna utawala, mnakuwa mnahusiana na kufundishana habari za imani. Kwa hivyo yule anayesema mimi nina dini ya Kiislamu, huna dini, kwa sababu hakuna mahala popote Waislamu wanatawala. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kwamba sura ya 17 aya 111, walam yakun lahu sharikun fil mulk, na yeye Mwenyezi Mungu hana mshirika yoyote katika utawala. Kwa hivyo huu utawala wa Magufuli Mungu hautaki, ni shiriki kukaa chini ya utawala wa Magufuli. Kwa nini huu utawala wa Magufuli ni shiriki? Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu lillah, hakuna mtu yoyote anayetakiwa kufunga sheria hapa dunia isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na akasema ndani ya sura ya 5 aya 44, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul dhalimuna waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul khasirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka wazi, yoyote yule atakayefuata sheria zozote ambazo hazikutoka kwa Mwenyezi Mungu, huyo mtu ni kafiri. Yoyote yule aliyemkubali mtume akafuata sheria zozote ambazo sio za Allah, huyo mtu ni dhalim na ni mshirikina na ni kafiri. Sasa Waislamu wote duniani ni makafiri, Waislamu wote duniani ni madhalimu, Waislamu wote duniani wanamkosea Mungu kwa sababu wanafata sheria zinazotungwa na wanadamu bungeni. Hii ndiyo shiriki yote ya dunia hii. Hakuna shekhe yoyote anaweza akakataa ukweli huu. Kwa hivyo leo unaposema Mkristo ni kafiri, Muislamu ndio kafiri namba moja, kwa sababu yeye alimkubali mtume alafu akakubali kuishi katika sheria ambazo sio za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwa kitendo cha sisi Waislamu kusali, pamoja na kwamba tunaswali, sisi ni makafiri kwa mujibu wa sura ya 5 aya 44. Hakuna anayeweza kukataa huu kweli. Ndio maana wazungu walipotaka kuwapiga Waislamu wakatengeneza madola feki ya Kiislamu, ISIS. Akaibuka mtu Mombasa akasema sasa tusimamishe dola, Alshababu ikatengenezwa. Yote ilikuwa ni mipango kwa ajili ya kuwaua Waislamu. Yale mambo yote yalitengenezwa, wakaanza kufundisha haya maneno, Waislamu wakayajua, wakayavamia. Kumbe njia wanayotakiwa kuitumia sio njia sahihi, wote wameishia jela. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiki kipindi Mwenyezi Mungu alikijua kwamba kitakuwepo duniani. Sasa ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwa Muislamu wa kweli kwa nyakati hizo afanye nini. Tumsalie Mtume. Mimi na wewe, ili usiwe kafiri, ili usiwe dhalimu, ili usimkosee Mwenyezi Mungu, ufanye nini? Ndio sura ya 43 aya 61 ikakwambia kwa nyakati hizi njia yako sio Nabii Muhammad tena, kwa sababu Nabii Muhammad dola dini aliyoisimamisha haipo sasa hizi. Dini ya Uislamu haipo, ila kuna imani ya Kiislamu, kwa sababu dini ni mambo, Uislamu ni mambo mawili, ni dini na ni imani. Sasa dini haipo. Dini inapokuwepo kuna mtawala wa Kiislamu ambaye anayehukumu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tumsalie Mtume. Kwa hivyo Muislamu anayesema mimi dini yangu Muislamu anaingia motoni kwa sababu yeye ni kafiri. Muislamu yoyote anayesema mimi dini yangu ni Uislamu, ina maana anasema mimi ni kafiri, kwa sababu kwa kusema mimi dini yangu ni Muislamu na unafata sheria za wanadamu hizi, wewe ni kafiri na unaingia motoni. Sasa kwa sababu ya laana hii, ndio maana unaona Uislamu umezidi kudandamizwa na kuuawa, kwa sababu baada ya dola ile ya Kiislamu kuvunjika, Allah tabaraka wa taala alifundisha namna gani mfanye ili muweze kusalimika na maneno ya Allah tabaraka wa taala na muweze kusalimika na adhabu na hasira za Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sasa kwa sababu mnataka kwenda peponi, tumsalie Mtume, kwa sababu mnataka kwenda peponi. Sasa watu wa nyakati za mwisho ambao wanaishi kipindi ambacho dola ya Kiislamu haipo, wafanyeje?
Amesema ndani ya Sahih Bukhari. Hiki hapa kitabu nasoma leo, ndani ya hichi kitabu msikie. Allah tabaraka wa taala anasema, hebu fungua.
Ile ya kwanza pekee yake au mbili?
Eya. Allah tabaraka wa taala anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hiki hapa kitabu nawasomea ndugu zangu Waislamu, ni kitabu kinasomwa dunia nzima cha Waislamu, sio changu mimi. Kimekusanya hadithi zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kitabu cha kwanza kinachoaminika katika hadithi za Mtume, kitabu cha Sahih Bukhari. Hadithi ni ya 3435. Anayejua kusoma Kiarabu nikimaliza aje asome mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shahida, atakayekiri kwa moyo wake akashuhudia na kutamka kwa ulimi, alla ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayetakiwa kuabudiwa isipokuwa Allah, wahdahu, yeye ni Mungu mmoja wa pekee, la sharika lahu, hana mshirika yoyote, wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, na ya kwamba Nabii Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa anna, hapo shahada hazijaisha. Mtume anaendelea anasema, akasema tena huyu mtu akashuhudia ya kwamba wa anna Isa Abdullah, na kwamba Isa bin Maryam mja wa Mwenyezi Mungu wa rasulu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu alkaha ila Maryam, na ni neno la Mwenyezi Mungu aliyeliweka katika tumbo la Bikira Maryam, wa ruhu minhu, na ni roho wa Mwenyezi Mungu huyu Isa bin Maryam, wal jannatu haq, na huyu mtu akakiri kwamba pepo ipo, wanaru haq, na mtu huyu akakiri kwamba kweli na moto upo. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adkhalahu Allahu aljanna, huyu mtu ndiye atakayeingia peponi. Huyu mtu atakayesema shahada hizi tatu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Isa bin Maryam rasulullah wa kalimatu alkaha ila Maryam wa ruhullah. Huyu mtu akawa na yakini kwamba pepo ipo na akawa na yakini kwamba moto upo, huyu mtu ataingia peponi, adkhalahu Allahu aljanna. Sasa Waislamu wote wanaoingia humu wanasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hawawezi kuingia peponi hao. Hata wasali sio kwa kupata udhu tu, kwa kuoga kila kipindi hawawezi kuingia peponi. Hata wapanguse suruali ziwe hapa ziwe ndefu, wajifunike hijabu mpaka mwili mzima na mablanketi, lakini kwa shahada hizi mbili haendi mtu peponi, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima shahada ziwe tatu ndipo uingia peponi, maadamu wewe unaishi akhiru zamani. Kwa nini Mtume amesema hivyo? Kwa sababu watu wa akhiru zamani leo watu wanamfuata Mtume kwa sababu walisimamisha dola. Wewe unamfuata Mtume wakati dola haipo. Mtume akatuambia tumfuate yule atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu. Atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu ni nani? Ewe Nabii Muhammad, hebu tuambie tumfuate yupi atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu? Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hebu sikilizeni, huu ndio ukweli. Hatuna dola ya Kiislamu. Tulimfuata Mtume kwa sababu alisimamisha dola ya Kiislamu, akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wewe kama unaishia kwenye shahada ya Nabii Muhammad wakati una dola ya Kiislamu, unamuongopea Mtume. Mtume hakujui wewe. Wewe anayekujua ni nani umfuate, ambaye atakuja kusimamisha hii dola ya Kiislamu? Mtume anasema hadithi hii hapa Sahih Bukhari, hadithi ya 2222, anasema walladhi nafsi biadihi, na hapa yule anayenimiliki mimi Nabii Muhammad. Huyu mtume anamwapia Allah tabaraka wa taala aliyemtuma hapa duniani, anasema la yushikana ayanzila fikum ibnu Maryam, muda si mrefu nyinyi, mimi naondoka, lakini Yesu Kristo atarudi duniani, atakushukieni mwana wa Maryam, Isa bin Maryam, ambaye atakuwa ni hakama muksitwa, ambaye atahukumu ulimwengu kwa hakimu ya uadilifu. Hukumu ya uadilifu ni ile inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, sio hizi wanazotengeneza wabunge duniani. Sasa Huwezi kuhukumu kwa uadilifu bila kuwa na dola, na ndio maana Isa bin Maryam atakapokuja anaitwa King of Kings, mfalme wa wafalme, simba wa Yuda, atakayekuja kutawala na utawala wake utakuwa Jerusalem pale. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hivyo atakayerudisha dola ya Kiislamu duniani na kuja kuwaangamiza wale wote, kuwahukumu wale wote waliokataa ujumbe huu ni Isa bin Maryam. Kwa hivyo sisi tumeambiwa hadha siratun mustaqim, huyu Isa bin Maryam ndiyo njia iliyonyoka. Huu ndio ukweli. Sasa kwa kumalizia, ndugu yangu, huwezi sasa kumfuata Isa. Watu wanasema bwana, sisi tunamfuata Isa kwa sababu gani? Ni rasulu miongoni mwa rasulu waliopita. Eti unajua Isa bin Maryam ni nabii miongoni mwa manabii waliopita, la nufariku baina ahadi min rusul. Ni kweli Isa bin Maryam ni nabii kama manabii waliopita, lakini yeye ana cheo zaidi ya unabii. Yeye ni kalimatu min Allah. Mbona hamsemi hii maana yake nini? Yeye ni ruhu min Allah, yeye ni roho wa Mungu, yeye ni zaidi ya unabii. Isa bin Maryam ni zaidi ya unabii. Wewe kama umekariri Isa ni nabii, Allah tabaraka wa taala anasema sura ya 4 aya 171 anasema innamal masihi Isa bin Maryam, hakika Yesu Kristu Isa mwana wa Maryam Rasulullah, ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakalimatuhu alkaha ila Maryam, lakini ni neno la Mwenyezi Mungu aliyoliweka katika tumbo la Bikira Maryam. Lakini Allah tabaraka wanaendelea anasema waruhu min Allah, na huyu ni roho wa Mungu. Sasa ndugu zanguni, hatuchomoki hapa bila kupita kwa Yesu Kristo. Ukikaa kwa Isa bin Maryam kama rasul umepotea ndugu yangu. Yeye ni neno, kwa sababu ule unabii ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, ule utume ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini neno la Mungu, roho wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote duniani kumfuata. Na ndio maana Allah akasema katika surati Maryam, akasema walinajalahu ayatan linnas, tutamfanya huyu ni ishara kubwa kwa watu wote. Ni surati Maryam aya ya 21. Allah anaendelea akasema wa rahmatan minna, na huruma yangu mimi Allah itapitia kwa Isa bin Maryam. Leo watu wa Mungu wote wanapigwa na Masihi Dajjal. Huruma ya Mungu kwa mtu mkweli wa Mungu atakayekuja kurudisha dola ya Kiislamu ili watu wapate uzima wa milele ni Yesu Kristo na Isa bin Maryam. Sasa kwa sababu tunaachana na mambo ya dini, hatuwezi kusimamisha dini. Yesu Kristo, Isa bin Maryam ndiye atakayekuja na dini. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuelekeza ndani ya surati Safat akasema watarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim, nyinyi rudini, nimeacha imani ya Ibrahim, rudini kwenye maisha ya imani. Dini leo haikupeleki peponi ndugu yangu, imani ndio itakupeleka peponi ndugu yangu Muislamu. Yoyote anayesema mimi nina dini finari jahannam, lakini yule anayesema mimi na imani ataingia peponi. Anayesema mimi nina dini, huyo ni motoni. Sasa watu wa dini ndio wanaomwaga mwaga maji ovyo huku, lakini ukienda kuangalia wachafu watupu. Lakini watu wa imani ndio hao mabodaboda. Mtu wa imani unaweza ukamkuta yuko humu baa amekaa. Mtu wa imani huwezi kumjua bwana. Mtu wa imani unaweza kuwa yuko anaangalia zake mpira. Mtu wa imani unaweza ukamkuta yuko anasikiliza zake mziki, anakula rasta. Wewe unafikiri kuna watu wana imani kama watu wa marasta? Watu wawali hata nyama, unadhani imani zao ndogo wale? Sasa vitu vya imani viko rohoni, haviko kwenye mwili. Unaweza ukavaa hii kanzu ikawa fupi mpaka huku, lakini una imani. Unaweza ukafuga ndevu mpaka zikaburuta chini, lakini una imani. Una dini, kwa sababu dini wakati huu haikupeleki popote, ndugu zangu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema nyakati hizo walio na imani ni Wakristo. Ukristo sio dini, Ukristo ni imani. Yesu Kristo wakati anakuja kama nabii, kama Ruhullah, hakuleta dini, alileta wokovu.
Alileta huruma ya Mungu, wa rahmatan minna, na huruma ya Mungu itapitia kwa Isa bin Maryam. Kwa hiyo alileta wokovu, alileta salvation, alileta imani, alileta injili, alileta habari njema. Injili ni mambo yako ndani ya Qur'ani. Soma sura ya tatu aya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka nne, utaona habari za injili zilizopo ndani ya Qur'ani. Qur'ani imejaa injili nyingi sana, na ndio maana Isa bin Maryam ametajwa mara 25 ndani ya Qur'ani. Nabii Muhammad ametajwa mara 4. Yesu Kristo Masihi imetajwa ndani ya Qur'ani mara 10. Mwanamke pekee aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake ni Mariamu, mama yake na Isa bin Maryam, ambaye ametajwa mara ndani ya mara 34. Hakuna mwanamke wowote duniani aliyetajwa kwa jina lake katika Qur'ani isipokuwa ni mama yake Isa bin Maryam. Sasa wafuasi wa Isa bin Maryam ni wale wanaomfuata Nabii Muhammad. Na ndio maana nawaambia hata ndugu zangu wa Kristo kwamba pamoja na kwamba mnamfuata Isa bin Maryam, lakini Isa bin Maryam ukisoma Mathayo 21:43, ukisoma Mathayo 21:43 kwa mukhtasari, ni kwamba wale waliomfuata Isa bin Maryam wakamkataa, utawala uliondolewa kwao. Wakristo hawaruhusiwi kutawala dunia mpaka wamfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila wanaweza kupitia jina la Yesu wakatoa mapepo, wanaweza kuponya wagonjwa, hiyo pawa wanayo, wala hawaongopi, lakini hawana uwezo wa kutawala dunia, wa kuwa na serikali, kwa sababu jina la Yesu haliwezi kushiriki, haliwezi kutumika likapata mamlaka ya serikali ya utawala kumuondoa Donald Trump kwenye utawala wake. Kwa jina la Yesu huwezi. Hebu fungua Injili sura ya 21. Injili ya Mathayo 21:43 hapo. Injili ya Mathayo 21:43. Huu ujumbe nawaambia pia ndugu zangu, kwa sababu mimi sikuitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Waislamu tu. Baada ya wale Mafarisayo na Wayahudi kumkataa Yesu Kristo, baada ya wale kumkataa, wakasema auawe. Wanamwambia Pilato, tupe Baraba, lakini huyu muangamize. Yesu Kristo alisema maneno yafuatayo kabla hajafa. Alisema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Wale wote wanaomfuata Yesu Kristo hawaruhusiwi kutawala dunia, ila mapepo watatoa, magonjwa wataponya, lakini hawatatawala katika dunia hii. Watakuwa chini ya watawala maalumu. Sasa ufalme wa Mungu ukapelekwa wapi baada ya hawa watu kuukataa? Nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Kwa hivyo Yesu alivyoondoka, ufalme wa Mungu walipewa taifa jingine linalozaa matunda. Taifa jingine linalozaa matunda ni uzao wa Ismail, uzao wa mtoto wa Ibrahimu anaitwa Ishmail, ambaye yeye ndiye alitabiriwa kwamba atakuwa na taifa kubwa, atakuwa na masaidi 12. Sasa mtoto wa Ismail aliyekuja kutimiza ahadi ya baba yake Ismail ndiyo Mwarabu anayeitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alianzisha taifa linaloleta matunda. Ndio maana Waarabu wanatawala dunia mpaka hivi ninavyoongea. Waarabu na Waislamu ni tishio duniani. Ndio walioshika juzi tu ndio wameanza kuwafukuza pale Israel. Mtu yoyote ili atawale dunia lazima aishike Baitul Maqdis au ardhi takatifu. Mtu anayetawala dunia lazima awe anashika ardhi takatifu, ndio alama ya utawala wa dunia, kwa sababu ndio urithi wa ahadi wa Baba Ibrahim, ile ardhi takatifu Jerusalem, pale Quds. Mimi nashukuru Mungu nimefika pale. Sasa ukisoma Injili ya Mathayo 24:14, Yesu Kristo anawaambia habari za zama za mwisho, anasema tena ufalme wa Mungu utahubiriwa tena duniani kote. Sasa Mkristo ambaye anataka ufalme wa Mungu, anamtaka Yesu Kristo kama mfalme, Lazima mkubali Nabii Muhammad kwa sababu aliyepewa ufalme ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama umtaki Nabii Muhammad, wewe Mkristo pia na wewe una hasara, kwa sababu yeye ndiye alipewa mamlaka, alipewa taifa litakalozaa matunda. Kwa hivyo ndugu zanguni, Waislamu hawana Yesu na Wakristo hawana Muhammad, tunalingana ngoma draw. Ndio maana Mtume Allah tabaraka atasema, akasema nyakati hizo zikifika, wala tajidanna akrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Sasa muwe ndugu, kwa sababu hamna aliye sawa. Nyewe Waislamu hamna Yesu na nyewe Wakristo hamna Muhammad. Unganeni mkae pamoja, mwanze udugu wa imani. Yesu akiwakuta muwe pamoja, alafu muweze kutawala dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, ni wakati wa Waislamu na Wakristo kukaa pamoja kwa undugu na upendo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema sura ya 19 aya 96, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayajalu lahumur rahmani uda, yule mwenye imani ya kweli na akatenda matendo mazuri. Tendo zuri mbele ya Mwenyezi Mungu ni upendo, na ndio maana Biblia inasema Mungu ni upendo. Kwa Kiarabu Mungu ni alwadudu, apenda watu. Allah wa huwa alwadudu rahim, Mungu yeye ndio Mungu wa upendo. Kwa hivyo ni wakati wa watu wa Mungu, ni wakati wa watu wa imani kupendana. Achaneni na watu wa dini, hawa hawafikishi popote hao. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema adkhalahu Allahu aljanna, kwa kufuata maneno haya utaingia peponi. Utaki wallahi, nawaambieni ndugu zangu, huu ndio ukweli. Sasa tukija kuongea habari za Isa bin Maryam, pia huwezi kumfuata kama hujui kwamba alikufa na kusulubiwa. Yesu alikufa, akasulubiwa, akafufuka. Klipu zangu zipo, njoo nyumbani nikufundishe. Kuna vipeperushi viko hapa, njoo nikupe usome, lakini utakinunua, sikupi bure. Mwisho ndugu yangu, huu ndio ukweli. Haya ndiyo masomo yaliyowashinda mashehe wenu. Laiti wangeyaelewa hapa pangelikuwa ni peponi hapa. Laiti wangenielewa haya maneno, tukashirikiana kama tulivyokuwa tunashirikiana, misugusugu saizi dunia nzima ingelikuwa hapa. Sasa mimi nawaomba ndugu zangu muitikie huu wito. Kama we ni Muislamu unataka kuingia peponi, uje nikutamkishe shahada zote tatu hapa, hamna shortcut. Uje nikutamkishe shahada tatu ndio uingie peponi. Wewe oga umo kabisa, hata kama unapata udhu usipate udhu, oga kabisa, lakini uingie peponi mpaka uje nikutamkishe shahada tatu. Au uende kwa mtu aliyezikwisha zitamka akutamkishe, ndipo utaingia peponi. Bila hivyo hamna Muislamu anaenda peponi. Man shahida alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadur Rasulullah wa anna Isa ibn Maryam. Lazima ushuhudie Allah, ushuhudie Muhammadi na umshuhudie Yesu au Isa ibn Maryam. Mtume Muhammad sasa anasema adkhalahu Allahu aljanna, wewe utaingia peponi. Wote inapofika kwenye tayatu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wakitoka nje wanakung'utwa fimbo. Kwa sababu gani? Yesu hayumo kwenye hiyo shahada. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema wajailu ladhina tabauka fauka alladhina kafaru, atakayefuata haya atawatawala wale wanayoyakataa. Sasa ukisikia Waislamu wanasema huu ni mfumo Kristo unatugandamiza. Sasa unataka uwe mfumo nani? Mfumo Muhammad? Kwa mujibu wa Qur'ani, dunia inaongozwa na mfumo Kristo, ndio unaotawala dunia, na ndio watu wa Mungu wanakuja kufuata, na Yesu Kristo Isa bin Maryam anarudi kuhusimika kabisa kutawala dunia. Wewe ng'ang'ania Muhammad wakati yeye mwenyewe amekwambia mimi usinifuate, fuata huyo. Atakwambia mimi sikujui ndugu yangu, wewe ni wa Yesu. Kwa hivyo Waislamu, leo nimeongea mengi sana hapa kwa ajili yako ndugu yangu. Sasa watu wanyenyekevu, Mwenyezi Mungu amesema Wakulil haqq min rabbik, sema kweli kutoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka afuate, asiyetaka afuate. Yule ambaye anahisi maneno haya yamemwingia vizuri na anatamani Mwenyezi Mungu ambadilishie maisha yake, kama ni Muislamu aje nimtamkishe shahada, lakini kama ni Mkristo aendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia ajue kabisa kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu na Nabii Muhammad ni nabii wa Mungu, naye anatakiwa amfuate. Asipomfuata naye ujumbe huu unamhusu, lazima umfuate Nabii Muhammad ili uweze kukamilika. Kwa hivyo ndugu zanguni, huu ndio ujumbe unawahusu wa huku na unawahusu wa huku, wote tunatakiwa tukae pamoja saizi, hamna ambaye yuko sawa. Basi kwa haya ndugu zanguni, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, atujalie haya yote yaliyoingia katika akili zetu muweze kuyafanyia kazi. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kila sifa njema ni zake Allah tabaraka wa taala aliyeumba mbingu na nchi, mwingi wa rehema, mwenye kuhurumia, mfalme wa siku ya mwisho. Ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Utuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, isiwe njia ya wale uliowakasirikia na wakapotea. Ya Allah, ya Karim, ya Allah Rabbu samawati wal ardh, anta Allah, anta rabbu samawati wal ardh. Wewe ndio Mungu wa kweli na wewe ndio Mungu wa mbingu na nchi. Ya Allah, wewe ndio umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuzungumza na waja wako hawa. Ya Allah, kwa jina lako ya Allah, nafungua akili zao, narusha, natandaza ufahamu huu uweze kuingia katika akili zao ya Allah. Nafunga ufahamu wa kishaitani wote kwa jina lako waliokuwa nao wanyenyekevu wa maneno yako ya Allah. Nafungua maisha yao yawe mazuri kwa jina lako, nafungua maisha yao yawe mazuri. Wenye maradhi ya Allah na watibu kwa jina lako ya Allah, wale watakao kunyenyekea. Wenye misukosuko yote naiondosha kwa jina lako ya Allah, ya Karim, ya Dhal Jalal wal Ikram. Wewe ndio Ashafi, wewe ndio mponyaji, wewe ndio Arrazak na wewe ndio mgawa riziki ya Allah. Kwa jina lako ya Allah na wafungulia maisha mazuri wote wanyenyekevu katika maisha yao ya Allah, wote wanyenyekevu katika neno lako ya Allah, na wafungulia maisha yao yawe mazuri. Rehema na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na mkombozi.